Watoto wadogo wao wanabarikiwa. Wanafanyaje? Si Biblia inasema katika Marko 10? Si ni sawa? Wao wanabarikiwa. Tunatoa tu mfano. Sawa jamani? Lengo tunajifunza Biblia. Si ni sawa? Hii ni moja ya injili. Hata watoto wana nafasi yao. Sasa napofundisha haya usinigonganishe na watu wengine. Na wala usidharau watu wengine, we tulia. We jua utaifahamu kweli na hiyo kweli inakuweka nini? Ikishakuweka huru basi usitafute maneno na watu. Marko 10 mstari wa 13. Basi wakamletea Yesu watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Ami nawaambia, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akawawekea mikono juu yao, akawabarikia. Sio akawabatiza. Si ndio Biblia inasema au mimi nasema? Sasa angalia. Tunaenda Marko 16 mstari wa 15. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Wekeni hao watoto ni wahubiri injili hapa ili wasiende jehanamu. Haleluya. Mimi naitwa Mwinjilisti Sumbe. Mungu amenituma hapa nihubiri injili kwa kila kiumbe. Ninyi watenda dhambi nyie, msipoziungama dhambi zenu hamtaenda mbinguni. Na wewe kadogo wewe lazima utubu. Mbona hawasemi? Wanaongea. Lakini si ni viumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Tubuni dhambi hapa muokoke. Njooni hapa. Na nyie upande wa kaskazini na kusini nyie, mmejua injili, mmeokoka, mnaniangalia tu. Takwenda jehanamu msipookoka. Mwokoke leo. Mataifa napoimba mje kutubu. Mataifa yote watakusanyika wapi? Mbele zake Bwana. Na wasubiria hapa. Mataifa yote watakusanyika wapi? Mbele zake Bwana. Oh, wakiimba. Fungua macho, hawajaja. Mbona mji? Hata wao wananishangaa. Mungu atakushangaa ambia, haya bado ni vimalaika hivi. Hawa bado hawajui kupambanua mema na mabaya. Hawa wanatakiwa wanaletwa kanisani. Yesu naye alifanya hivyo hivyo. Siku ya 8 alipelekwa kanisani na baba yake na mama yake, akamkuta kuhani. Kuhani akawabarikia mtoto Yesu, akabarikiwa. Wakambarikia mtoto Yesu, akambarikia mtoto Yesu, akawabariki na wazazi wake. Sikiliza. Alafu Yesu alipokuwa anawabariki, unaona alipelekwa wapi? Kanisani. Yesu alipelekwa na wazazi wake wapi? Ndio Biblia. Alafu kuhani yule akaenda akawabariki, akabariki, akawaombea na baraka wazazi wake ili wapate baraka za kumlea mtoto. Si ndio? Lakini Yesu alipojua kupambanua mema na mabaya, akiweka kielelezo, akaondoka mwenyewe, amezungama dhambi zake, akionyesha kwamba yeye anakuja kutimiza haki yote. Akaondoka mwenyewe kutoka Galilaya, anakwenda mpaka mto Yordani, anakwenda kubatizwa. Umeelewa hiyo kitu? Mtu mzima ndio anafanyaga maamuzi, sio huyu. Na kama wengine walifanyagwa hivyo, wewe elewa tu ni ubatizo wa utaratibu wa dini yao. Wala usigombane naye, wewe watakie mema. Siku moja wataifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Na Mungu bado anawapenda kuliko unavyofikiri wewe mwenyewe. Sema amina. Ndio maana mpaka leo watu tunaokoka. Vinginevyo angekuwa hawapendi asingewaokoa. Mpaka leo watu wanaokoka. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo kama wamekosewa kwa kujua au kutokujua, ni kuwaombea. Siku moja wataijua hiyo kweli, macho yao yatafunguka, watampenda Yesu na wao watafanya kama ambavyo Biblia inasema. Asanteni sana, Mungu awabariki.